Buda, ulipita ile pesa nilikwambia?
Finally, how was your day? Hope was well as well as mine. Drunken Master. Today we are going to discuss about hangover, alcohol, wine, and disadvantages and the advantages. Here we got a drunken master here. I hope you can view it clear. I hope you can view it clear. Yeah? Okay, let me explain what's written here. No wine, no love. Stop adding some more wines to this man. I'm speaking about this man. Stop adding some more wines to this man. Okay. Let's continue. Number one. Hangover, stay drunk. Avoid hangover, stay drunk. Number two, wine. Wine can make you dance. Wine can make you dance. Where responsibility is needed. Number three. Yeah? Number three. If you walk a mile in my shoes, you will end up in a wine bar if you are an addict of alcohol. Number four, empty mind. It is a cup, a cup. Yeah, empty mind. It is a cup. Aya. Number five, empty love. It is an empty bottle of wine or any hard drink. Number six, don't drink and drive. Number seven, drink responsibly. Drink responsibly. Now, what are the advantage of wine? No wine, no love. That's number one. Wherever there is no wine, there is no love. That's number two. A day without wine is like just kidding. I have no idea. That's number three. If you wish to keep your affairs secret, drink no wine. That's number four. No noble man ever hated good wine. Number five. Where there is no wine, I hated, but you will hear, I will be forced to listen what I have not drink yet. That's number six. Aya, tuingie kwa mchongoano. Kama unapenda mchongoano, leo mimi nataka tuchongoane. Na mimi naanza, panya za kwenyu zimechanuka hadi hazitambui.
We ni mnoma hadi umbu. We ni mnoma hadi umbu zikitaka kukuuma lazima zitumie spotlight. Zikikukosa zinasema asante, tumekoma, hata umetubore. Ng'ombe za kwenyu ni mzee, badala zitoe maziwa fresh zinatoa maziwa mala. Wacha nilalamike kidogo. Kwa nini wanataka sana tuwatumie na wao hawataki kututumia? Mimi nimejaribu kwa kila hali na mali kuwaelimisha, yani kivyovyote vile nimefanya juu chini, but kwa nini wanarejelea yale yale makosa yale? Kosa sio kosa ndio, lakini kosa ni kulirejelea lile kosa. Lakini hii kusudi nayo, je, unaonaje? Kuna mtoto mdogo yule bado ananyonya, na kuna yule mtoto wa chekechea ambaye bado hajui, na kuna yule ambaye anajua. Namaanishaje? Kuna yule ambaye anafanya bila kujua, lazima we mwenyewe umjulishe. Na kuna yule ambaye ushamjulisha lakini anafanya kusudi. Ndio hiyo nasema kusudi nalo unaonaje? Sasa mimi nitakomea hapo. Natumaini umesoma angalau jambo kidogo. Na jinsi tunavyoendelea, pia mimi naomba unisupport. I do guarantee this. Inanigharimu pia mimi naomba pia wewe kama uko na msaada wote, you can support me so that we may continue. If you are, kama wewe una enjoy, if you are enjoying what I am doing, but if you don't enjoy, if I am not making you happy, this is not compulsory, it is optional. Nobody will come there to force you to support me or to like it or to subscribe or to share. It is willingly. Ni kupenda kwako, sio kwa kusurutishwa ama kwa kulazimishwa. Ni kupenda ama kwa hiari yako mwenyewe. Asanteni. Bye.